Kwa hivyo jana kabla sijaondoka tulikuwa tunazungumzia kuhusu dhima ya fasihi. Dhima ya fasihi pia ni majukumu ya fasihi, umuhimu wa fasihi. Kwa nini tunasoma fasihi? Kwanza ni kwa sababu fasihi ni kitambulisho cha jamii. Wakati unasoma fasihi unaweza kuona au kuchora maisha ya binadamu, unayaona vizuri kwa picha, unaona maisha ya binadamu vile yanaendeleza. Unaweza kuona pia yale mazingira ya binadamu, kwa sababu fasihi inatoa maelezo yake yote katika nini? Katika maisha ya kila siku ya binadamu. Kwa hivyo iwapo kuna hadithi ambayo itatolewa, utatambiwa hapa mbele ya darasa, itakuwa inaweza kutambulisha jamii na jamii ambamo hadithi hiyo imetoka. Iwapo imetoka sehemu za pwani, itakuwa inataja mambo kuhusu nini? Ufuo au bahari. Pia pili, fasihi hujenga tabia. Inajenga tabia katika kusoma au kutazama. Ukiangalia kama vile inakujenga tabia yako, unakuwa ni mtu ambaye una maadili. Iwapo unaweza kusoma kisa, hata si kisa, utatolewa methali kuhusiana na maadili fulani. Unaambiwa polepole ndio nini? Ndio mwendo. Kwa hivyo hapo una tabia ya kwenda pole, ndio unafanya mambo yako vile inavyofaa. Tatu, fasihi huburudisha, inakuburudisha na kustaresha. Wakati ambapo baada ya kazi jioni ukisikiliza hadithi kutoka kwa nyanya, una akili yako inatulia. Wakati ambapo mko pamoja na wanafunzi wengine jioni, mnategeana vitendawili na wengine wanajibu, utapata kuwa unaburudika, unafurahia, inakuburudisha. Pia inakuelimisha, fasihi inakuelimisha, inakuchochea kuelimika. Kuna mambo ambayo ni mapya wakati ambapo unatagusana na aina mbalimbali za fasihi. Unaweza kufunzwa kuhusu maradhi, kuhusu maskini, kuhusu ujinga, kuhusu malezi, kuhusu ndoa. Kwa mfano katika Bembea ya Maisha tamthilia, utajua tu ndoa ni tofauti sana. Kwa mfano utapata kuna ndoa ya Sara na Yona. Katika ndoa hiyo Sara anapigwa na Yona. Alikuwa anapigwa sana na Yona hadi akawa mgonjwa. Na ndio maana anapelekwa hospitali. Na pia anamtusi hadi wakati mwingine hadi anamwagiliwa maji ndio aweze kuamka. Na bado yule Yona analewa. Analewa, anafutwa kazi, ndio sasa yeye Sara anajibidiisha ndio alipie watoto nini? Karo. Na bado hawezi akamwacha mumewe. Kwanza anamshinikiza mtoto wake Azna aolewe. Na akiulizwa na watu kuhusu mlevi, anasema huyu ni mlevi wangu. Anamwita hivyo. Na akiwa hospitali anaharakisha, matibabu hayajakwisha, lakini anaharakisha, anasema anataka kurudi nini? Nyumbani akampikie nani? Anasema Yona yuko peke yake. Kisha kuna ndoa ya Buju na Neema. Hii ni ndoa ya kizazi cha sasa. Ni ndoa ambapo Buju yeye mwenyewe anatekeleza wajibu wake, amewajibika. Anawapeleka watoto wake shule, Mina na Lemi shule, wanasoma, wamelipiwa karo vizuri. Hata utapata Mina yuko shule ya bweni, yuko boarding school. Tunaambiwa kuwa ile ni ya bei ya ghali. Pia amemnunulia mkewe Neema gari. Nilikwambia wakati Neema alikuwa na ajali, aliita flying doctors. Unaona wale daktari wanakuja kwa ndege. Aliwaita akalipia matibabu yote. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kumuona Neema na akamuoa. Na pia amuitishi mshahara. Neema anafanya kazi, amuitishi mshahara. Neema mshahara wake anatumia kutunza familia yao. Na bado ule mshahara wa Neema anasema kuwa utoshi, anataka kumuomba Buju ampe pesa zaidi aweze kusaidia familia. Na anapewa kila kitu pale nyumbani. Unaona zile ndoa ni tofauti kabisa. Kisha kwa hivyo unaweza kupata kuelimika mambo kama yale. Pia fasihi hueneza itikadi Zinazotawala jamii husika. Yaani hapa tunasema kuwa inaendeleza utamaduni wa jamii ambayo inahusu ile fasihi ambayo unatagusana nayo. Iwapo ni wimbo, utajua wimbo huu umetoka jamii gani kulingana na vile wale watu ambao wanawasilisha wimbo hapa wamevalia, si ndio? Hata lugha ambayo wanatumia. Hata unaweza kujua katika jamii hii watu wanafanya mambo gani. Unaangalia kuna yale mambo labda ni miiko katika jamii hiyo. Kwa hivyo inaeneza zile itikadi, yani tamaduni za jamii unaweza kupatana nazo. Pia hukuza lugha, inaendeleza lugha. Inaendeleza lugha vipi? Wakati unasoma kuhusu mazungumzo kati ya babu na mjukuu wake. Babu wakati mwingi akizungumza anazungumza kwa methali. Na utaweza pale kutagusana zile methali, si unaendeleza lugha yako? Wewe mwenyewe ukiwa hapa darasani unakuja pale unatutolea fumbo, tunajaribu kujibu. Unajua tukipata jibu tumepata kufanya nini? Si tunakuza lugha. Unatagusana na maneno mapya. Pia hujenga tabia ya kudadisi, kudadisi dadisi, yani kule kuchunguza chunguza, kutaka kujua mambo. Kudadisi dadisi, unakuwa makini ili kuweza kujua zaidi. Na unapenda kusoma, unataka kusoma misemo zaidi. Ndio wakati tunauliza misemo unaweza kusimama hapo tutolee misemo tukupe jibu. Kwa hivyo unakuwa na ile inajenga tabia kutaka kujua, kudadisi. Pia huadilisha. Kwa mfano ukiangalia methali kama tamaa mbele mauti nyuma, inakuonya dhidi ya kuwa na tamaa, si ndio? Kwa hivyo imekupa maadili. Yaani inakufunza kuwa na tabia njema. Ukiambiwa mganga na upo hali wali mkavu, unaambiwa lazima utie nini? Bidii. Ndugu mui heri kuwa naye, inahimiza tuwe na udugu. Tuwe na udugu. Kwa hiyo fasihi huadilisha, utapata zaidi, hata kuna hoja zingine zaidi utasoma.